Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Injili ya Furaha Online TV, karibu sana. Na kwa siku ya leo tuko na mada mezani ambayo tunakwenda kuizungumza kwa umoja wetu, lakini ili kufahamu kiundani zaidi mada hii inahusu nini na nini tutakwenda kukizungumza, nimemwalika mgeni wetu hapa ambaye ni Father Faustin Rwechungura. Yeye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Ndiye mgeni wetu hapa kwa siku ya leo, tuko naye. Karibu sana baba.
Asante sana, kushukuru sana Bwana Pascal.
Asante sana.
Ndiyo.
Naam. Mtazamaji, tutakuwa na mada kwa leo, na ikumbukwe na nikukumbushe kwamba tarehe ya 24 mwezi huu wa Novemba 2024, Wakristo wa Katoliki na wasio wa Katoliki pia ulimwenguni kote wanaadhimisha siku ya Kristo Mfalme ama sherehe ya Kristo Mfalme. Sherehe hii inamaanisha nini? Ina tafsiri gani na ina nafasi gani katika maisha ya Mkristo wa leo? Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tutakwenda kuyazungumza kiundani zaidi kwa siku ya leo, hasa katika kuiangazia sherehe hii ya Kristo Mfalme. Nikukaribishe sana wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi na ambaye ndio kwanza pia unatembelea katika YouTube channel yetu ya Injili ya Furaha Online TV, basi karibu sana na hakikisha umesubscribe hapo chini katika hilo neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ili ujihakikishie kwamba utakuwa unapata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka hapa kila uchwao. Mimi naitwa Pasco Tuliano, ndiye ambaye nitakuwa nakuongozea kipindi hiki kwa siku ya leo. Karibu sana. Na baba, tunakwenda kuizungumza ama kuijadili kiundani zaidi siku hii ya Kristo Mfalme ama sherehe ya Kristo Mfalme. Mimi pamoja na mtazamaji wetu wa Injili ya Furaha Online TV tunapenda kuanza kufahamu, tukisema kwamba sherehe ya Kristo Mfalme tafsiri yake ni nini?
Okay, asante sana Bwana Pascal. Kwanza nikushukuru sana kwa kuandaa mazungumzo haya kwa sababu ni kitu muhimu sana. Nafurahi sana kwamba umeona kitu hiki ni muhimu sana ukasema tufanye mazungumzo haya kwa faida ya wengi wanaotufuatilia kwenye mitandao yetu, hasa kwenye Injili ya Furaha Online.
Naam.
Ya, pengine kabla ya kusema nini maana ya sherehe hii na kadhalika, labda nianze na neno mfalme. Unajua mwaka fulani nilienda kusali misa, nadhani ilikuwa mwaka juzi, nilikuwa nasali misa ya watoto. Sasa wakati naanza mahubiri nikaamua kuwauliza maswali. Unajua watoto tunapenda kuwauliza, tunawauliza maswali. Nikasema hivi, mnaposikia neno mfalme ni kitu gani kinakuja kichwani? Naliamua kuuliza hivyo kwa sababu ukiangalia neno mfalme kwa sasa hivi si neno ambalo liko tunalitamka tamka sana kwenye mazungumzo ya kila siku.
Kabisa, ndio.
Na hata tukiongelea kama wafalme, kwa mfano ungemstukiza mtu, hata mtu mzima, nitajie wafalme labda wawili watatu unaowafahamu hapa duniani, ingelikuwa shughuli sana. Ila kwa mfano sisi watu wa zamani kidogo inakuja kidogo tunapata mwanga wake. Ya labda kwa tafsiri haraka haraka tena rahisi kabisa, mfalme naweza nikasema kwamba ni mtawala. Ni mtawala ambaye ana mamlaka makubwa kwa kweli. Inaweza kuwa mamlaka ya kwanza, inahusisha mamlaka ya kisiasa, kijamii, hata pengine kijeshi, na ni mfalme. Na kwa dunia hii, kwa mfano tufikie kama wafalme wa Uingereza. Unajua Uingereza ni ufalme, ufalme ambao akiongoza mwanamume anakuwa ni mfalme.
Ndio.
Kama sasa hivi mkuu wa tuseme wa taifa la Uingereza ni mfalme Charles.
Charles.
Kabla ya hapo mama yake alikuwa ni mfalme Elizabeth, alikuwa ni queen kwa Kiswahili Malkia Elizabeth, ndio ufalme.
Elizabeth, ndio. Ndio. Ndio, Malkia Elizabeth. Ndio.
Kwa hiyo akasema ni mtawala. Kwa nchi zetu hatukutumia neno mfalme ukiangalia kwenye historia, ila tulikuwa na watu ambao kwa namna fulani tunaweza tukawalinganisha kama wafalme kwa kiasi chake. Tulikuwa na watawala, mfano Tabora, ungekuta kina Mirambo, sio Mtemi Mirambo, wale watemi, kina Mtemi Rumanyika, kina Isike hawa, kina Mkwawa, walikuwa ni watemi, walikuwa wafalme wa aina yake, unaona.
Kina Isike hawa.
Sasa tukirudi kwenye mada kuu umeniuliza Kristo mfalme.
Ndio.
Sasa Kristo, tunaposema sherehe ya Kristo mfalme, Kristo kweli na yeye ni mfalme. Ni mfalme. Maana yake ni mtawala. Na Na sasa tunapoadhimisha sherehe hii ya Kristo Mfalme, tunataka kuonesha na kukiri kwamba Yesu ni mfalme, japo ufalme wako ni wazi wa Yesu tunautofautisha na ufalme huu wa kidunia tunaokuwa nao. Nadhani utakubaliana nami.
Naam.
Unaona ya. Kwa hiyo ni sherehe hiyo tunasherehekea Yesu kama mfalme, kama mtawala, japo si wa kisiasa zaidi, ni wa kidini zaidi, wa kiroho, wa kiroho safi kabisa Pascal.
Mfalme kama mtawala wa kiroho. Okay, sawa. Asante sana.
Ndio.
Na mtazamaji, bila shaka umepata walau tafsiri hiyo. Lakini baba, tungependa pia kufahamu sherehe hii ya Kristo Mfalme hasa ilianza kuadhimishwa lini?
Naam. Okay. Sherehe kama sherehe ilianza kuadhimishwa rasmi mwaka 1925. Japo ningeweza kurudi nyuma nikasema kwamba Yesu kama mfalme imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, labda nitakuja kuona kama muda utaturuhusu nitaiongelea huko mbeleni, lakini baki kwenye swali lako nisikwepe swali.
Ndio.
Sherehe kama ya hii ya Yesu Kristo kama mfalme kimsingi ilianza mwaka 1925 na ilianzishwa na Papa Pio wakati huo, Papa Pio wa 11. Na kwa nini alianzisha sherehe hiyo? Ni kutokana na mazingira ya wakati ule. Unajua, ukikumbuka vizuri kwenye historia, mwaka 1914 mpaka 1918 ilikuwa vita vya kwanza vya dunia.
Vita vya kwanza vya dunia, ndio.
Sasa baada ya vita kuisha ile 1918 kwenda 20 na 20 na maisha yalibadilika, ilileta athari kubwa sana. Kwa mfano, na hasa hivi vitu ndivyo vilivyomsukuma zaidi huyo Papa Pio wa 11 atangaze sherehe hii katika kanisa kwamba iwepo, akaianzisha rasmi kwa waraka maalum. Kitu cha kwanza, kuna kitu tunakiita usekulale. Watu wanatumia Kiswahili kama usekulale hicho, lakini kwa wale wa Kiingereza wanatumia secularism. Usekulale ni ile hali ambayo unakuta kama taifa au hata watu, hata mimi na wewe au jamii inajitahidi kumwondoa Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila siku, yawe ya kisiasa, yawe ya kijamii. Mungu ni kama anawekwa pembeni, halafu wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Mfano, ingelikuwa kwenye siasa, labda wabunge wangelianza bunge bila kusali kwa Mwenyezi Mungu mfano. Au kutumia neno Mungu Mungu, hawataki. Unaona? Na wataheshimu mtu katika dini yake abaki nayo, hata yule ambaye hana dini inakuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu hayatawali maisha ya kila siku. Alafu kwa hiyo kitu hicho kilianza kujitokeza baada ya vita ya kwanza ya dunia. Lakini kitu cha pili, hata maadili. Unafahamu kwa muda mrefu tumekuwa na maadili ya Kristo, kwa sababu tukubali kwamba hii dini ya Kristo tangu karne ya kwanza Yesu imeanza hii rasmi. Kwa maadili ya Kristo yametawala, na hasa yakaanzia nchi za Ulaya ambako dini ilianzia, yakaendelea mpaka huku kwetu na kadhalika. Lakini sasa kwa nchi kama za Ulaya maadili ya Kristo yalianza, unaona kabisa yanaondoka, yanaondoka. Sasa Papa akasema hapana, watu sasa wamwe Kristo katika maisha yao. Kristo hayatawali maisha yao kama mfalme wao wa maisha yao. Huu sekulare unaingia, maadili yanakuwa sasa ya maadili ya Kikristo, maadili ya watu kumjua Mungu na kadhalika yanaondoka katika jamii. Hapana, lazima sasa akaona tuweke sherehe hii mara moja kwa mwaka, kusudi sherehe iwakumbushe watu kwamba bado Kristo ndiye mtawala wa maisha yao, bado Kristo ndiye mfalme wa maisha yao, wasimuondoe katika maisha. Na hiyo sherehe sasa akaiweka Jumapili ya mwisho wa mwaka wa kikanisa au wa kiliturujia. Mfano mwaka mzima huwa tunakuwa tuseme, utakuta tunaanza si juma la kwanza na kadhalika, halafu tunaendelea juma la 33 kwa mfano. Sasa hii tuko juma la 33. Juma la 33 kiliturujia ndio huwa linakuwa la mwisho, juma la mwisho linalofuata juma la ambalo linalofuata Jumapili kimsingi inayofuata baada ya juma la 33 ambayo ingelikuwa ni ya 34, ndio inakuwa Jumapili ya sherehe ya Kristo Mfalme.
Juma la mwisho.
Na baada ya hapo sasa tunaanza kipindi cha Majilio na tunaanza na mwaka mpya wa kiliturujia wa kanisa. Kwa Papa ndio akawa ameanzisha kutokana na mazingira hayo niliyojaribu kueleza kwa ufupi.
Okay.
Ndio.
Hakika ni majibu mazuri, na mtazamaji, inawezekana mimi na wewe hatujaingia sana katika masomo haya ya dini kama baba hapa, lakini kwa wale ambao tumepita walau masomo yale ya form 4, form 5, form 6, kuna kitu kinaitwa secular state alafu non secular state.
Ndio.
Wachache mnaweza mkawa mnanielewa kidogo. Hicho ndicho ambacho baba hapa amejaribu kukizungumza. Mataifa ambayo yanakuwa yanatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, mengine yanakuwa hayatambui uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata zile sheria zao zinakuwa kwa namna fulani hazifungamani na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Basi wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, karibu sana. Hii ni Injili ya Furaha Online TV. Tunazungumza mada mezani ambayo ni kuifahamu kiundani zaidi sherehe ya Kristo Mfalme ambayo huadhimishwa Dominika ya mwisho ya mwaka wa kiliturujia. Pia una maswali, una maoni, una ushauri pia, karibu, uwanja uko wazi. Hiyo sehemu hapo chini ya comment, tafadhali andika comment yako. Kama una swali utauliza hapo, kama una maoni, una ushauri, una nyongeza pia, basi karibu sana mtazamaji, utaweza kuusoma ujumbe wako, na kama ni kitu cha kuweza kuhitaji kujibiwa, basi wakati mwingine tukipata nafasi tutafanya hivyo. Mimi naitwa Pasco Tuliano na tunaendelea na mada kwa ajili ya kuangazia kiundani zaidi. Baba, umeeleza vizuri katika kipengele cha historia ya sherehe hii ya Kristo Mfalme, lakini ningependa kufahamu mwanzo umesema Papa Pius wa 11 alianzisha hii sherehe kwa lengo la kuwarudisha watu ambao walikuwa wameanza kukengeuka kutokana na ile vita kuu ya kwanza ya dunia 1914 mpaka 18. Mwaka 1925 akaanzisha hiyo sherehe.
Naam.
Lakini sasa nataka nifahamu, pengine mimi pamoja na mtazamaji pia, hayo yalikuwa ya mwaka 1925 na kwa mazingira yale. Sasa hivi tunazungumza ni mwaka 2024, 25, tunaenda na kuendelea mbele. Kwa nini tunaendelea kuisherehekea?
Haya, swali zuri, nafurahi swali zuri, pengine na msikilizaji atakuwa anapenda kujua jibu lake. Ni kweli. Ya, ukiangalia zile sababu zilizomsukuma Papa Pio wa 11 kuweka hiyo sherehe ya Kristo Mfalme, bado hizo sababu ambazo zitaja, kumkana Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila siku, mambo ya maadili, kimsingi kuna na nyingine mambo udikteta ulianza kuja, ukomunisti, mfano mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917 ukomunisti ukaanza kuingia kwa nguvu. Na unajua ukomunisti ulikuwa haupendi kuingiza mambo ya kimungu, na kumbuka wakomunisti wale udikteta, baadhi ya nchi za Ulaya ambao na Mungu hawakutaka kuweka mambo ya kimungu.
Tunakumbuka kina Benito Mussolini, Adolf Hitler na wengine.
Ndio. Halafu mbaya zaidi na ile kutambua kwamba kuna mamlaka ya kidini, kwa mfano kwamba labda kuna Baba Mtakatifu, kuna hawa kama maaskofu kuwapa heshima, ikataka kuanza kupungua pungua. Unaona? Sasa hayo mambo, sherehe zimeanzishwa sasa, Papa anataka hayo yote, yani tuseme tuweze kujirudi na kuona kwamba Kristo ndio mfalme wa maisha yetu, na basi Ukristo utawale, yani Kristo awe ndiye mfalme wa maisha yetu. Ukiangalia Bwana Paskali, hata sasa hivi mambo hayo hayo yapo, na kama si moja kwa moja yamechukua sura nyingine. Nichukulie mfano hii ya maisha ya usekulari, ambapo unakuta mtu haoni umungu katika maisha yake.
Umuhimu wa Mwenyezi Mungu.
Yani sasa hivi nilikuwa naongea na mtu mmoja majuzi hapa, nikasema kwa mfano ungelichukua kanisa lolote la katika Tanzania, mfano Katoliki, mfano parokia fulani, ukajua sensa ya waamini wako labda ni 3,000 mfano, alafu ukaangalia watu wanaokuja Jumapili tu, labda una misa mbili wanaohudhuria, unaweza ukakuta labda pengine nusu ya Wakristo wako hawaji kanisani. Sasa hiyo kutokuja kanisani, unapomaliza sijui Jumapili 1, 2, 3, 4 na 5 mwezi, Huumwi, sio kwamba uko safari hutaki kuja kanisani, unataka kutuambia nini? Huoni umuhimu wa Kristo katika maisha? Wapo watu kabisa unakuta Jumapili analala. Tena kama Ulaya ndio mbaya zaidi. Yaani vijana kama Jumapili ndio unakuta wanaenda kwenye michezo, wanaenda bichi, wanaenda kucheza muziki yao tangu asubuhi na kadhalika. Lakini twende ndani na maisha ya kila siku. Maisha ya kila siku utaona vitu kama rushwa vinapingana na maadili ya Kristo. Vipo nchi nyingi tu. Haya mambo haya ya vita, watu kutopendana, unaona bado vitu hivyo vipo kabisa. Maadili ya Kikristo Sasa hivi mfano nikupe mfano mmoja, utaona kwa mfano hii kwa mfano tunasema hii ya LGBTQ,
Ndio.
mahusiano ya jinsia moja.
Mahusiano ya jinsia moja, haya ndio.
Utaona nchi nyingi kama za Ulaya na Afrika inaanza kuja taratibu, labda waziri mkuu wa taifa fulani au rais wa nchi fulani anasema watu waachiwe wawe wana mahusiano ya jinsia moja na walindwe, ni haki ya msingi na kadhalika. Lakini mtu kwa mfano akitengwa kwa upande kwamba ni Mkristo, labda amedhulumiwa mahala na nini, bwana hakuna naye kusikiliza. Au vitu kama utoaji mimba. Sasa hivi kulikuwa na mjadala Uingereza, kuna kitu kinaitwa euthanasia. Euthanasia ni ile kwa mfano wanadai ile kwa lugha rahisi kabisa ya kilei ni ile kwamba kwa mfano mtu akiugua labda akafika mahala sasa watu wanasema huyu mtu anaweza kuwa anateseka, labda ajitambui, aweza akasema na kadhalika. Kwa hiyo ndugu wanaweza kufanya maamuzi na madaktari, labda akapewa sindano ya kumua, sindano labda ya sumu, au akauawa kusudi asipate mateso. Unaona ni tofauti na maadili ya Kristo. Unaona mateso yapo, ni sehemu ya mateso ya maisha yetu. Kristo mwenyewe ameteseka. Sasa hivi vijana hata wazee, mambo ya kidini yanaisha. Nenda ulize mtu yote hapa, hata wewe unayenisikiliza kwa mfano nikuulize, tangu wiki ianze au hesabu siku kama 7 au mwezi huu, hesabu mwezi huu siku 30. Hebu niulize, lini umeshika lini Biblia? Au kwenye simu yenu nyinyi wenye simu za smart zile hizo simu za kisasa, nani ameweka simu yake? Nani amesoma simu? Kwenye WhatsApp utakuta tunashia ujumbe, sijui Diamond kafanya nini, Zuchu kafanya nini, kuna mipira na kadhalika. Sasa hivi kuna mashindano sijui ya kombe la UEFA kama yapo, hizi michezo unakuta watu vijana kwenye vijiwe wanaangalia, wamekaa kimya au wanapiga kelele kidogo, wanaangalia mpira dakika 90 na kama kuna nyongeza wanaweka. Lakini waambie njoo kanisani tuabudu Ekaristi Takatifu ya Yesu Mfalme. Hata kwanza nusu saa wanasema ni nyingi mno. Naam, nimeongea kwa kirefu labda.
Ndio. Hakika.
Ndio.
Asante sana baba kwa maelezo yako hayo mazuri.
Ndio.
Tungependa pia kuendelea kuihusianisha sasa sherehe hii ya Kristo Mfalme na maisha halisi ya Mkristo wa leo.
Ndio. Ndio.
Uhusiano wake uko vipi baba?
Aha, ya uhusiano wake ni huu, nimekusha kugusia kijapo kidogo. Kanisa au Mkristo yoyote anapaswa amuone Kristo huyu ambaye ni mfalme. Kristo awe ndiye mfalme wa maisha yake. Raha za kidunia hizi zinazopita, kwamba nisiwe na dini, niende kucheza michezo, niwe huru. Wanadai kwamba kuwa huru si ni uhuru wa namna gani? Hivyo vitu vipo na vitatoweka. Kwa hiyo Yesu ayatawale maisha yako. Kuna wimbo mmoja mashuhuri sana unaitwa Kristo sharti atawale.
Ndio.
Yaani wewe Bwana Paskali na wewe unayenisikiliza, Kristo mfalme inabidi ayatawale maisha yako kwa ufupi yani. Naam.
Okay, asante sana baba. Mtazamaji ambaye unajiunga nasi hivi sasa, tunaendelea na mada ambayo ni kuiangazia sherehe ya Kristo Mfalme ambayo huadhimishwa katika juma la mwisho ama Dominika ya mwisho ya mwaka wa kanisa wa kiliturujia, na tuko hapa na Baba Faustin Rwechungura ambaye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Mimi naitwa Pasco Tuliano. Hakikisha pia una Andika comment yako hapo katika sehemu ya comment, lakini wewe ambaye ndo kwa mara ya kwanza unatembelea channel hii, hakikisha umebonyeza hapo katika sehemu iliyoandikwa subscribe hapo, ili uendelee kupata taarifa na vipindi mbalimbali ambavyo tunakuandalia hapa Injili ya Furaha Online TV. Baba, tuendelee kusonga mbele kidogo, hasa tukiwa tunaelekea walau tamati mwa kipindi hiki. Ningependa kufahamu wakati wa adhimisho ama katika sherehe hii ya Kristo Mfalme, asilimia kubwa ya mavazi ambayo huwa yanatumika huwa ni ya rangi nyeupe na ya dhahabu, gold wanasema.
Ndio.
Hizi rangi nyeupe na dhahabu zinamaanisha nini hasa katika sherehe hii?
Ya, swali zuri la kiliturujia. Kimsingi ukiangalia kwa wale mnaokuja kanisani mara kwa mara, kuna rangi ambazo zinatawala ni hizi. Kuna rangi ya kijani kwanza ambayo pengine ndio inatumika zaidi. Rangi ya kijani ni inaashiria uhai na ni rangi ambayo inatumika kama hakuna tukio lolote la kipekee katika kanisa. Kwa utakuta kwa mfano kama sasa hivi vipindi hivi vya kawaida mapadre watavaa mavazi ya kijani, hata mapambo pengine vitambaa vitakuwa vya kijani na kadhalika. Kuna rangi ya kijani. Lakini kuna rangi kwa mfano ya zambarau ambayo inatumika ni inaashiria kama toba, lakini vile vile inaashiria kama ufalme pia kwa namna fulani, lakini sitaki kwenda huko, lakini inaashiria kama toba. Ndio utakuta inatumika kwa mfano kipindi cha Majilio na kipindi cha Kwaresma au wakati wa mazishi utakuta inatumika hiyo ya zambarau. Alafu kuna nyekundu. Nyekundu itatumika hasa tunapowakumbuka watakatifu ambao walikufa kama mashahidi, maana yake walimwaga damu yao. Kwa utafuta inatumika mavazi mekundu kuashiria damu kwamba mtu alikufa shahidi. Sasa nyeupe utakuta inatumika kwenye sherehe mfano za watakatifu ambazo unakuta ni mtakatifu lakini yeye alikufa kifo cha kawaida, tutatumia nyeupe. Lakini utakuta kwa mfano sherehe kwa mfano za Mama Bikira Maria tutatumia nyeupe, au sherehe ya Kristo Mfalme, hizi sherehe za Kristo basi tunatumia nyeupe. Na hii rangi nyeupe kwa mfano kwanza ni furaha, inaashiria furaha na sikukuu, safi na utakatifu, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana sherehe kama ya Kristo kama mfalme ndio maana tunatumia nyeupe. Kwa ufupi, nimejibu kwa ufupi, sitaki kwenda ndani kiliturujia.
Okay. Naam. Sawa, asante sana baba. Na kwa kumalizia kabisa swali wakati tuko ukingoni kabisa mwa kipindi chetu, sherehe hii ya Kristo Mfalme
Ndio.
ina nafasi kiasi gani katika maisha ya kijana Mkristo Mkatoliki ambaye anatutazama na kutusikiliza hivi sasa?
Yeah. Okay, yeah, sherehe hii ya Kristo Mfalme kwa kijana Mkatoliki kwa kweli ni ya muhimu sana, kwa sababu taifa lolote wanasema vijana ndio wenye nguvu. Inabidi wamshuhudie Kristo katika maisha yao ya kila siku, hata kama ni maisha ya siasa. Ndio maana wanasema wazee sawa waingie kwenye mambo ya dini, kwenye mambo ya siasa kama viongozi, lakini kama vijana. Kwa hiyo sherehe kwa vijana kwangu ni muhimu sana. Na pengine niongezee kusema kitu kimoja ambacho ni cha muhimu kabisa. Kwa miaka katika kanisa Katoliki, Jumapili ya Matawi imekuwa kwa muda mrefu ni sherehe inahusisha sherehe ya vijana kwa ngazi ya kijimbo, kwa sababu tuna makongamano ya vijana ya kiulimwengu kikanisa, lakini vile vile sasa ya kijimbo kwa muda mrefu siku ya Matawi imekuwa vile vile inakuwa ni sherehe kwa namna ya pekee na upekee vijana kama siku yao. Lakini kuanzia mwaka 1921 Baba Mtakatifu Francisco ameibadilisha akaipeleka kwamba sherehe hiyo ya vijana kwa ngazi ya kijimbo irudi wakati wa Jumapili ya sherehe ya Kristo Mfalme. Na lengo la kufanya hivyo ni kwamba vijana wajihusishe sasa, waone Kristo kama mfalme ambaye sasa anayatawala maisha yao.
Okay.
Unaona, kwa sababu wakishaona Kristo ndiye anayatawala maisha yao, basi itakuwa ni kila kitu. Na kwa msingi utakuta si kwamba wanasherehekea tu siku hiyo, hapana. Utakuta kwa mfano siku kama tatu kabla, kuanzia labda Alhamisi au Ijumaa, kwa mfano kwa jimbo letu kuu la Tabora, Kuanzia leo tarehe ngapi? 20 leo tarehe ngapi?
Leo 20.
Leo tarehe 20 tayari vijana wamekusanyika kwenye parokia ya Ndala, kongamano la vijana ambacho kilele chake ni Kristo Mfalme, na imani majimbo yote yanafanya hivyo. Kwa siku hizi kama tatu ambao kilele chake ni sherehe ya Kristo Mfalme, watakuwa na mafundisho fulani ya kidini, watakuwa labda pengine na michezo fulani, nyimbo na kadhalika, kwa labda ya kusudi kukuza imani yao na kumwona Kristo kama mfalme. Ndio lengo kubwa sana.
Okay.
Nashukuru, swali zuri sana.
Naam, baba nikushukuru sana. Pengine wakati tunamaliza walau dakika moja tu, neno lako sasa kwa kijana, mama, mtoto, baba, babu, shangazi ambaye anakutazama na kukusikiliza hivi sasa, walau kwa ufupi sana kuelekea katika sherehe hii.
Asante. Niseme hivi, labda nimalizie kwa maneno mazuri ya Bwana Benjamin Franklin. Huyu Bwana Benjamin Franklin alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa taifa la Marekani. Aliishi miaka 1700 pale mwanzoni. Alikuwa mwanasayansi, mwanasiasa, mwanadiplomasia. Kuna maneno yake ambayo labda nimalize nayo, lakini kwa umuhimu wake kwa swali lako. Aliwahi kusema hivi kwamba niambie nitasahau, nifundishe nitakumbuka, lakini nihusishe katika kitu unachokifanya na mimi nitapata uzoefu sawa wa kufanya hicho kitu. Maana yake kwa unachotaka kusema haya nayo yasema haya kwangu mimi ninafundisha, naweza nikasema au
Nayo anafundisha
kuna watakao yakumbuka, kuna wengine watayasahau, lakini kwangu kilicho kikubwa ni ile la mwisho, kwamba ukinihusisha katika unachokifanya. Kwa mfano kama wewe, kama na mtoto wako unamwambia twende kanisani, nawa mikono kabla ya kula, nawa na kuona na nawa nayo namnausha, hicho ataendelea kukifanya.
Ataendelea.
Sawa. Kwa hiyo niliyosema haya, ningeliomba uwe mtoto, kijana, mtu mzima, hata we mwenyewe tena kijana kabisa, sherehe yako ya Kristo Mfalme, hebu fanya kitu, usiachie hapa da Sepaje na Bwana Pascali hapa wametupa mafundisho mazuri. Hii interview yao ilikuwa ni nzuri sana, ikaishia hapa.
Ikaishia hapa.
Fanya kitu. Kwa mfano kama sasa hivi umekubali kwamba Yesu ni mfalme wa maisha yako, Kristo sasa Kristo ayatawale maisha yako. Kumbe kama leo amua, kwa mfano kesho naenda kufanya toba, unaungama mfano. Au kama ulikuwa unakunywa pombe unapitiliza, acha pombe. Kama ulikuwa unatenda mabaya, acha mabaya. Ukiyafanya hayo sasa ndio tunasema Kristo anayatawala maisha yako.
Baba, nikushukuru sana kwa mafundisho yako. Umesema mwenyewe hapo kunatoa mafundisho na uelewa mkubwa na mpana ambao umetupatia mimi pamoja na mtazamaji wetu kuhusiana na hii sherehe ya Kristo Mfalme. Binafsi na kushukuru sana.
Asante.
Basi mpendwa mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki mahususi kabisa ambacho kwa leo tumeangazia kuelekea sherehe ya Kristo Mfalme. Sherehe hii ina maana gani? Historia yake, kwa nini tunaendelea kuisherehekea? Tumefahamu kiundani zaidi kutoka kwa Baba Faustin Rwechungura ambaye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Basi kwa niaba ya wengine wote ambao wameshiriki kukamilisha kipindi hiki, nyuma ya kamera alikuwepo Pasco Checheche au Checheche JR. Mimi naitwa Pasco Tuliano. Hakikisha umesubscribe hapo ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Injili ya Furaha Online TV. Asante, uwe na wakati mwema. Tumsifu Yesu Kristo.